Mimi nadhani niseme maelezo kama ifuatavyo. Watu wengi wananifahamu mimi kuanzia labda baada ya kipindi cha mchakato wa katiba. Baada ya mchakato wa katiba pale tume ilipoisha, tulikuwa na mijadala mingi sana kuhusu rasimu ya Warioba, katiba inayopendekezwa na nini. Na kimsingi mimi nilichofanya kipindi kile, mimi na wenzangu, ndugu zangu, ilikuwa kuwapatia elimu wa Tanzania. Kwa hiyo mimi kuhusu kutoa elimu sijaanza leo. Na nimeanza kutoa hii elimu kutoka mwaka 2003 rasmi, wakati wanafanya mapitio ya kwanza ya sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 96. Mimi nilikuwa mojawapo ya waragibishi, yani facilitators, waliotoa elimu kuhusu sera ya mwaka 96, umuhimu wa kufanya mapitio ya sera ya mwaka 96 na umuhimu wa kutengeneza sera mpya. Kwa hiyo nimeanza kufanya hii mambo ya kutoa elimu tangu miaka mingi, yani mpaka sasa hivi nazungumzia miaka 18 ya kuwa natoa elimu. Kwa sijaanza kipindi hichi kwenye shule ya uongozi. In fact, neno shule ya uongozi nimeanza kulitumia mwaka 2013, 14 ndo nilicoin neno The Leadership School au shule ya uongozi. Sasa kipindi nimezungumza kuhusu mambo ya katiba na nini, mimi nilikuwa mwananchi wa kawaida. Iko misingi niliamini, ndio maana nikasema jamani, lazima mfahamu wa Tanzania. Kisha ikapendeza Mungu, ikapendeza mamlaka, nikapewa dhamana kwenye serikali. Wale wameshiriki na mimi kuona nikiwa kwenye serikali, nilitaka kuyafanyia kazi yale yote ambayo niliamini kwamba haya ni muhimu sana. Unapokuwa umepewa unasema jamani, kilimo ni kizuri, kilimo ni kizuri, kilimo ni kizuri, ukapewa jembe. Usiendelee umeshika jembe begani, kilimo ni kizuri, kilimo ni kizuri, kilimo ni kizuri. Chukua jembe, weka mraba pale, piga jembe ile, piga jembe, piga jembe, mraba unamaliza, unaenda tena mraba unamaliza, eka imeisha. Kisha unaambia jamani kilimo ni kizuri, wanaona mbegu zimewekwa. Jamani kilimo ni kizuri, wanaona unapalilia, mahindi yameinuka. Jamani kilimo ni kizuri, wanaona unaweka mbolea ya kukuzia. Jamani kilimo ni kizuri, wanaona mahindi ni makubwa. Jamani kilimo ni kizuri, wanaona unavuna mahindi. Jamani kilimo ni kizuri, wanaona unapeleka ghalani kuuza na pesa unapata. Jamani kilimo ni kizuri, nimenunua kabisa na trekta ndogo kwa sababu ya kilimo. Because there is a difference pale ambapo unapokuwa na muda huru wa kufanya vitu. Kwa mfano sasa hivi nimesema kazi yangu ya ubunge ina muda na muda. Kuna kipindi tuko serious tunafanya kazi za bunge kama sasa hivi. Na kuna kipindi na kwa kidogo nje ya muda wa bunge. Ule nje ya muda wa bunge ndio huo mimi nautumia. Wenzangu wanakwenda majimboni. Mimi sina jimbo, ni mbunge wa kitaifa. Kwa hiyo nitatafuta kazi nitafanya, nitatafuta kazi nitafanya, nitatafuta kazi nitaifanya, nitafanya utafiti kuhusu masuala fulani ya kisera ili tayari niende nayo bungeni. Kama sasa hivi ninafanya utafiti kuhusu mambo fulani fulani, nitaenda nayo bungeni. Kwa ndio ninavyoenda mimi. Kwa sababu ule muda unaobakia basi acha nifundishe. Sijataka kwenda kufundisha chuo kikuu kwa sababu nahisi muda sitakuwa nao mwingi sana. Nitabidi kufundisha part time na kule lazima ufundishe, usahishe mitihani. Nikasema kwa sasa hivi muda ule sina, lakini hii ya kufundishana kwa maana ya maarifa haya, kwa maana ya kwenye elimu unaita andragogy, sio pedagogy. Kama mimi najua na kufundisha wewe kama shuleni. Hapana, mimi hapa tunaelimishana, wanapiga simu watu, wanaweka maoni. Nimefurahi sana kama ndugu yangu wa Oxford ameeleza mambo mazuri sana hapa. Kwa ndio kitu ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo unapokuwa umepewa dhamana, bado unaendelea kuongea lakini unafanya kwa vitendo. Kwa mfano baada ya mchakato wa katiba nikaingia kwenye serikali, nikawa mkuu wa wilaya, nikaenda kwa mkuu wa wilaya Musoma. Waulize watu wa wilaya ya Musoma, mimi nilikaa nao wale vizuri sana. Tulifanya mambo makubwa mengi sana pale Musoma. Kitu kimoja namshukuru Mungu sana, kwa mfano nilipokuwa pale Musoma niligundua kwamba dawa zilikuwa zinachelewa. Yaani fedha ya dawa kutoka Wizara ya Afya huko Hazina, Wizara ya Afya Halmashauri, mpaka kwenye kituo cha afya Murangi zilikuwa zinachelewa dawa. Nikaenda kuongea na wale watumishi, nikamwambia kwa nini dawa zinachelewa? Nikafanya utafiti, na kipindi fulani nilifanya kazi kama consultant na taasisi moja inaitwa Elizabeth Glaser Pediatric Foundation, EGPAF. Nikawa kama consultant wao na mambo ya afya wale na nini. Nikajifunza utaratibu wote wa dawa ule. Nikagundua ipo shida, dawa kutoka pesa imeingia hapa juu mpaka inafika hapa chini inachukuaga hata miezi 4. Kituoni kule wanakuwa suffocated, hawapati dawa. Nikawauliza pesa ikija moja kwa moja mtafanya kazi vizuri? Wakasema ndio.
Nikaandika andiko. Mimi sinaandika kama mimi mzee wa maandiko. Nikaandika andiko, nikawatafuta wahisani. Wahisani, nikaenda Wizara ya Afya, nikaenda Wizara ya TAMISEMI, katibu mkuu alikuwa Iombe kipindi hicho. Nikampelekea, nikamwambia mimi nataka kule Musoma tufanye majaribio, pesa ipelekwe moja kwa moja kwenye kituo, kutakuwa kuna tija kwenye kutoa huduma za afya. Wakachukua timu Wizara ya Afya, wakachukua timu TAMISEMI, tukaenda Musoma. Na mimi nikawa na marafiki wa hisani, tukaenda tukajaribisha. Tukafanya Musoma, ndio tukafanya eneo la pilot, na tukachukua Sengerema kama eneo la control. Yani Sengerema tukaacha hali vile vile, alafu Musoma tukapeleka pesa moja kwa moja kwenye kituo. Matokeo yalikuwa makubwa na ndio yaliyopelekea uamuzi wa serikali kuchukua modo ile ya Musoma. Sasa pesa zinapelekwa moja kwa moja kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo wakati ule sio wa maneno, wakati ule ni wa vitendo. Umenielewa vizuri? Nikaja Ubungo, kazi yangu mimi ilikuwa kusikiliza watu tu. Tunasikiliza mpaka saa 8 usiku. Mimi simepewa kazi ya mkuu wa wilaya na kazi nyingine sina, si ndio hii? Chapa kazi, sikiliza watu vibaya mno kwa mtindo huo. Mungu bariki, nikawa mwenezi wa chama. Nikasema hapa napo ni kusikiliza watu na kuisimamia serikali kila pahala, lazima watoe fursa kwa watu. Sasa nimekuwa mbunge. Vile vile na muda mchache wa kuweza kutoa elimu na na muda pia wa kunitosha kufanya kazi ya mtunga sera, mtunga sheria katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nyakati tofauti, lakini kubwa, msingi principle kwangu mimi imebaki ile ile. Ukinichambua vizuri utagundua nilichokiamini mwaka 2000, nilichokiamini 2005, nilichokiamini 2012, nilichokiamini 2016, nilichokiamini 2020, nilichokiamini mwaka huu ni kile kile, hakuna kijawahi kubadilika. Hata sema ulipoingia kwenye chama ukabadilika, sikubadilika. Tulipoingia kwenye chama ndio nimekaa na wenzangu pale, katibu mkuu na sisi wakuu wa idara, ndio tukaanza mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi ambacho yaliongeza thamani ya mali za chama kutoka bilioni 30 mpaka trilioni 1. Ndio tukaongeza thamani ya chama, mfuko wa chama kutoka pesa kidogo mpaka mabilioni ya shilingi. Ndio tukasema tunataka mageuzi ya chama katika eneo la uongozi, watu wawe na nidhamu, watu wawe wanyenyekevu, watu wasikilize watu, washughulike na utatuzi wa kero za watu. Ndio tukaweka kwenye ilani pia kwamba lazima kwenye ofisi za chama kila wiki wawe wanasikiliza kero za watu. Halafu tukaja kwenye mageuzi ya kiutendaji, umeendelea kwenye chama, tukakifanya mageuzi chama, organization yake, na kisha mageuzi ya kitaasisi, administration. Watu wamepelekwa kusoma, wakasoma mpaka PhD, wakasome masters, umenielewa? Lakini pia tumeboresha watu wasome, wajiendeleze,